Mashirika na mamlaka mbalimbali za serikali zimewekewa usimamizi ambao ndio unaofanikisha utendaji wa kazi wa taasisi hizo. Kazi bila usimamizi mambo hayaendi sawa. Shirika la Umeme Zanzibar ZECO, ikiwa ni miongoni mwa shirika la serikali ya Mapinduzi ya Zanzibar na linalomilikiwa na serikali, ni miongoni mwa shirika lenye usimamizi wa chombo cha juu kiitwacho Bodi ya Wakurugenzi. Utendaji wake hukamilika ikiwa kutakuwa na mwenyekiti wa wajumbe wake. Shirika la Umeme Zanzibar katika utendaji wake wa kazi za kila siku limebahatika kupata bodi kamili ilipofika tarehe 15 Februari 2022, ambapo waziri mwenye mamlaka ya Wizara ya Maji, Nishati na Madini kwa wakati huo alipowatangaza ndugu Hafidh Suleiman Makame, ndugu Abdallah Abdi Muhammad na ndugu Aziz Saidi Abdallah kuunda kukamilisha bodi hiyo, ambapo uteuzi wa mwenyekiti ulifanyika tarehe 1 Disemba 2021. Katika kuangalia utendaji kazi zake za kila siku, bodi hiyo ilifanya ziara kuangalia utendaji, maendeleo na changamoto zinazoikabili shirika hilo. Ziara hii ilianzia Pemba kwa kusikiliza maelezo mbalimbali ya utendaji katika vituo vya umeme, vituo vya mauzo ya umeme na afisi za shirika la umeme.
Mpaka hapa, kutoka Mnyanjani mpaka hapa Ras Kiloboni, then inanyanyuka inakwenda overhead mpaka kwenye kituo chetu cha Wesha. Maelezo ya utendaji kwenye kituo cha Wesha tutayapata tukiwa kule, lakini hapa inakuwa ni point ya connection. Ina advantage ya kutusaidia wakati wa kuwa tumepata matatizo tofauti, mfano labda kama kuna fault, labda kufanya tracing pia kinatusaidia ili kujua kwamba hii fault hasa iko huku kisiwa cha Pemba au iko upande wa pili, kwa sababu kwa kuonana moja kwa moja vinaonana vile vituo cha Majani Mapana na kilichoko Wesha. Hii inabakia kama ni line tu ya moja kwa moja. Yaani incident ikitokezea itatoka line Tanga. Hata ndege tu akituma pale na smoke kwenye zile line, basi itatoka Tanga, haiwezi kutoka huko.
Baada ya kutembelea na kukagua maeneo mbalimbali, wajumbe hao walikuwa na neno la kusema.
Shirika mpaka muda huu nahitaji zaidi kwenye kuwekeza hasa kwenye masuala ya emergency. Ni kwamba miundombinu tuliokuwa nayo ni ya kufanya operation kwa muda huu, lakini endapo tunakuja kupata emergency ni kwamba tutashindwa alternative nyingine ambayo inaweza kufanya operation zikaendelea kama kawaida. Kwa hiyo wito wangu kwa wafanyakazi wa shirika pamoja na wizara na wengine ni kwamba tujaribu ku maintain sasa kwamba tuwe na kitu ambacho tunaita ni second alternative, kwamba endapo tutatokezea kwenye shida hii basi tunaweza kukimbilia upande mwingine. Zaidi ya hapo nishukuru tu kwamba nimeona wafanyakazi pamoja na maeneo ya kazi yako vizuri.
Ni kuja kuelewa, kulifahamu zaidi eneo la uwajibikaji la shirika letu kwa upande wa Pemba. Hilo ndio madhumuni makubwa. Kwa hivyo tunashukuru kwa maelezo ambayo, kwanza nashukuru kwa mapokezi tuliyopata kuanzia asubuhi tumewasili. Tunashukuru pia kwa maelezo ambayo tumeyapata kila eneo ambalo tumetembelea.
Baada ya kukamilisha ziara ya siku ya kwanza, ambapo wajumbe wa bodi walipata nafasi ya kutembelea vituo vya umeme Wesha na Mkumbuu, vituo vya mauzo ya umeme Wete, Chake Chake na Mkoani, pamoja na ofisi za Tibirinzi. Ni siku nyingine tena ambayo wajumbe wamepata nafasi ya kutembelea visiwa vya Kokota na Njau kujionea uwekezaji wa miradi ya uzalishaji nishati ya umeme mbadala. Awamu hii hali ya bahari ilikuwa sio ya kupendeza sana kutokana na hali mbaya ya hewa, lakini haikuwa kikwazo kwa wajumbe wa bodi hiyo kufika kisiwa cha Kokota na Njau. Kufika kwao huko, wajumbe walijifunza mengi ambayo hawakuwa wakiyaelewa.
Kwa hapa tuna aina mbili za inverter. Tunatumia inverter hizi tunaita battery inverter hizi 1, 2, 3 mpaka 6, ambazo kila moja ina kilowati 10. Kwa mfumo wetu, system yetu inazalisha kilowati 80, lakini output inatoka kilowati 60. Kwa ili isizidiwe uzalishaji, lazima output iwe ndogo kidogo, input iwe kubwa ya uzalishaji. Kwa hizi tunazitumia kwa ajili ya kuchaji betri.
Kwa hiyo zikichaji betri, ili wakati wa mchana zinachaji betri, betri zinakuwa zimekuwa full, zinatumika kwa usiku. Hizi huku za juu tunaita PV inverter, ambazo hizi zinatumika wakati wa mchana tu, usiku hazifanyi kazi. Hizo ambazo mchana, hizo mchana hazifanyi kazi, zikishajaza betri zake zinatulia. Kwa hizo huku za juu wakati wa mchana zinapokea kutoka kwenye PV, zinapeleka kwa wateja moja kwa moja. Na ikiwa mfano hichi yani ana zote zilizoko mbele yake ni load, hata hizi betri nazo anaweza kama hazijachaji vizuri anazitumia naye kuchaji. Inatumika pia kuchaji betri nazo. Hiyo kila moja ina kilowati 20. Kwa wakati wa mchana sisi betri hazifanyi kazi, inatulia tu. Anayefanya kazi ni wale watatu. Kwa hiyo ikiwa yule kapungua uzalishaji, mfano kuna mvua nini mchana, kwa huyu hapa yeye atapeleka.
Ataikamilisha.
Ni takriban miezi miwili imeshapita tokea kukamilika kwa mradi wa uzalishaji na usambazaji wa umeme kwa kutumia nishati ya juu. Je, hali ya matumizi ikoje hadi
Sababu kasema kwamba ina uwezo wa kilowati 60. Kwa hiyo ikiwa matumizi yetu huko yanakaribia kilowati 60, ndio tunaweza tukaenda mpaka siku 4. Lakini ikiwa yako chini ya hapo, basi ni zaidi ya siku. Matumizi bado yako chini sana. Tuna nyumba 56.
Inawezekana nyumba zikawa nyingi, lakini matumizi yakawa ni machache. Kwa mfano kwa sasa hivi pengine kuna zaidi ya nyumba 11 pengine zishaungwa, lakini accumulated kwa takriban mwezi ni uniti 46. Uniti 46 wakati huko juu mtu pengine kwa siku anaweza kuwa anatumia uniti 6. Ukifanya kugawa, maana utapata ni chini ya siku 10 hizo unit kashazimaliza, lakini wao hizo wamezi accumulate kwa muda fulani.
Basi mie na mwezi wa pili na matumia uniti kama 9 au 10. Tokea Ramadhani ungi umeme pale. Taa zenyewe mtumi kwa taa zenyewe tatu.
Tumia umeme baba.
Teknolojia ni lazima iendane na wakati. Kupitia mradi huu, ubora wa miundombinu na teknolojia iliyotumika unaelezwaje?
Hii system pia unaweza kuicontrol ikiwa uko nje ya hapa. Kama unaweza kuizima, unaweza kuimonitor saizi, nini mtambo umezima, unaweza kujua kwa kuangalia tu kwenye simu yako popote duniani.
Ukiwa wapi? Unguja.
Unaweza uka control. Yaani ukaona saizi mtambo umezima sasa hivi, ni uwashe, ni uzime, unaweza kuona. Imetokea fault, unajua kama fault hii imetokezea kwenye mtambo.
Wananchi wa Kokota hawakuacha kuelezea ya moyoni juu ya mradi huu.
Leo tumeyapata kwa sababu mwanzo ambao haujafika huu umeme hapa Kokota, kwanza ilikuwa kiza. Ilikuwa kwanza, alafu kitu kimoja tulikuwa tunapata changamoto la kuwa nini samaki. Sisi watu wa visiwani ni wavuvi, na tukirudi baharini kwenda sokoni ni ngumu, hasa kipindi cha kaskazi. Ilikuwa samaki wengine wanaharibika, wengine samaki wazima tunachaga ng'onda, hivyo hivyo. Lakini sasa ambapo kuja umeme tayari tushapata manufaa, kwa sababu samaki tunahifadhi kwenye freezer, siku ya pili tunapeleka sokoni. Na hivi sasa acha mbali hilo, sasa tuna mpira tunaangalia hapa hapa kulicha kusikiza kwenye redio mpira tunaangalia. Sasa hivi vijana washapata TV, kwa hiyo tunaangalia mpira vizuri tu.
Baada ya kukamilika kwa ziara ya kuangalia miundombinu ya uzalishaji wa umeme kwa kutumia nishati ya juu ya wajumbe wa bodi ya wakurugenzi ZECO, wana wito gani kwa wananchi?
Umeme wote ni wa AC au unasema ni alternating current. Kwa hiyo chombo chochote ambacho kinafanya kazi katika umeme wa gridi basi kitafanya kazi katika umeme huu wa sola. Kwa hiyo mimi ni wasihi wananchi tu wasiogope kutumia umeme huu wala wasio na wasiwasi. Walete vifaa vyao vyote ambao wanahisi kwamba kila mmoja ajisikie kutumia umeme kama vile alivyokuwa akitumia umeme wa gridi. Ni umeme sawa sawa tu, wala hauna shida tatizo lolote. Mpaka sasa kwa mfano umeme huu ambao tumeweka hapa Njau na pale Kokota haujafikiwa hata 3% ya matumizi. Kwa hiyo matumizi kwa kadri yatapokuwa yanaongezeka, sisi tutakuwa tunafuatilia. Kwa hiyo mpaka sasa hivi haujatumika kabisa umeme, na tunawasihi wananchi waendelee kujiunga na kujiunga kuongeza umeme waweze. Wakitokea wawekezaji na wenye viwanda, tutaangalia capacity ambayo wanachukua na tutajua namna gani ya kuongezea nguvu. Kwa hiyo Wawekezaji kama wanajitokeza na waje tu, wala hakuna tatizo lolote. Serikali inawakaribisha na sisi tuna umeme wa kutosha. Ikiwezekana tukiona kwamba hii system ambayo ipo hapa haiwatoshelezi, tutatafuta namna ya kuongezea capacity ambayo inaweza kuwatosheleza kwa mahitaji yao. Kwa kweli sasa hivi kama shirika la umeme tuliwapunguzia bei ya kuunga umeme mpaka 50,000, lakini bado mwitikio mdogo. Sasa tunaanza kujitafakari upya, sio kuwakopesha, ni kuwakopesha, lakini kwanza katika hatua za kuwaungia inabidi tuwaungie bure, halafu watu wasubiri walipe kidogo kidogo, kwa sababu sisi tumeweka hii system itumike, lakini mpaka sasa hivi matumizi ni madogo sana, madogo sana, na mtambo huu tayari umeshaanza kuhesabu ile tunasema ni expire date. Ina maana unaanza kuingia, tunaanza kuzalia au tunaanza kuutumia kwa hasara, kwa sababu mtambo kama huu una lifetime yake, ikifika tu no excuse, kama hujatumia maana yake umekula hasara za bure. Kwa hiyo katika kuhakikisha kwamba unatumika huu mtambo, basi tunalazimika sasa kuwafungia bure hawa wananchi, ili mradi waweze kutumia na matumizi tunayaona, ili ikifika ile expire date angalau umelipa. Bado huu umeme haujatumika hasa kwa kiwango ambacho tunahitaji sisi. Kwa hiyo wajaze vitu majumbani mwao, mwenye friji lake alete, mwenye freezer, mwenye kila kitu. Wito wangu kwa wananchi wa Kokota na Njau, mradi huu wauchukulie kama wao na wailinde hii miundombinu.
Miradi hii ya umeme wa jua ilianza kama pilot kwa ajili ya kuangalia kama vipi tunaweza kufikisha umeme katika maeneo ambayo hatuwezi kupitisha umeme kutoka kwenye gridi ya taifa kuleta hapa. Kwa hiyo hili limefanyika. Miundombinu hii imetumia gharama kubwa. Kwenye miradi miwili ya Njau pamoja na Kokota tumetumia zaidi ya dola 400,000 kwa ajili ya kujenga maeneo haya. Wananchi tayari wamepata kuungwa kwenye umeme. Tukiangalia katika kisiwa kile cha Kokota zaidi ya nyumba 56 tayari wameshaungwa, na hapa pia watu wengi wako katika utaratibu wa kuunga kwenye umeme huu. Kwa hiyo tunataraji kwamba watu wataweza kujiunga, lakini pia kuilinda miundombinu yetu. Serikali imetumia uwekezaji mkubwa, na kwa sababu hiyo tunawaomba wananchi katika hili eneo wahakikishe miundombinu hii inalindwa ili kuweza kupata mafanikio makubwa katika maeneo yetu ya visiwa hivi vya Njau na Kokota. Miradi hii ni mwanzo. Kuna mkakati maalum ambao tumeanzisha wa kuwekeza umeme wa jua katika maeneo mengine ya Unguja. Tuna mpango ambao unaendelea sasa hivi wa kuwekeza megawati 18 katika kisiwa cha Unguja ambao tayari utaratibu wake umeshaanza, na naamini katika miaka ijayo, katika miaka miwili mitatu hivi kabla ya kufika mwaka 2025 tutakuwa tumefikia hatua nzuri sana ya kukamilisha mradi mkubwa wa megawati 18 ambao unatumia nguvu ya jua.
Kukamilika kwa ziara hiyo, bodi ya wakurugenzi ZECO ambayo imewajengea wajumbe uelewa juu ya njia, mipango na mikakati ya ZECO katika usambazaji wa umeme. Kwa upande wa Pemba, mwenyekiti wa bodi hiyo anapata nafasi ya kuzungumza na wafanyakazi wa Pemba.
Ya kazi ambayo unaifanya hapa. Kwa hivyo kunahitajika nidhamu binafsi kuweza kuishi kwenye shirika kama hili ambalo ndio tegemeo na ndio roho ya kila kitu katika nchi yetu. Maendeleo yote yanatutegemea sisi kutokana na unyeti wa shirika lenyewe. Kwa hivyo nidhamu binafsi ni jambo muhimu. Ukishakuwa na nidhamu, ndio ile tunasema unajenga uzalendo. Bila uzalendo hakuna chochote ambacho utakifanya. Tunatakiwa tufanye kazi kwa weledi. Ile business as usual inatakiwa ibadilike.
Ukiwa na maoni na ushauri, tuandikie na kutufuatilia kupitia mitandao yetu ya kijamii ikiwemo Facebook, Twitter, Instagram na YouTube kwa kutumia jina la ZECOZanzibar. Kwa niaba ya watayarishaji wa kipindi hiki, Shirika la Umeme Zanzibar, tukutane tena wiki ijayo.